Ni kitu ambayo tumeleta sisi hapa, mambo ya wasanii, the musicians and music industry. The music and performing arts industry is a big industry in other countries in the world. It has propelled the USA to the international stage. If you go to the USA. And if you come closer home, Nigeria, Nigerian music and performing arts has now brought Nigeria up to the international stage. Here in the country here, they bring Nigeria up to our bedrooms with the Afro music and the performing arts. In 2014, the Nigerian music industry was estimated at $4 billion worth. It is now $10 billion worth of an industry. And it's paying, it's making billionaires out there in Nigeria. But here in Kenya, vile walisema hapa, Wanapiga muziki wako kubwa kwa stage, lakini mfuko hakuna chochote, kuna shimo. Mwingine alisema ati wanaishi kwenda pale ambao wanaishi, anakwenda usiku kama watu wamelala, anarauka alfajiri kama watu hawajaamka, ili sionekane ati yeye mtu mkubwa ambaye anaonanga kwa television, hapo ndiye analala nakaa hapo. Je, hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana kweli? Hii haitakikani. Tunataka kuona kama wasanii wetu wanaishi kwa ile maisha ambayo inaonekana maisha ya furaha. Wanafanya, wana perform, saa ile wana perform, tunacheka, tunapiga makofi, lakini baadaye wanatoka pale wanaenda kulala kwa dhiki. Nataka kama anatoka pale awe ni mtu ambaye vile vile anaheshimika pale anaishi, naishi mahali pazuri. Pata.